Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni amesema kwa mwaka wa fedha 2023/2024 serikali inakusudia kununua pikipiki kwa ajili ya askari kata. Lengo ni kufikisha huduma karibu kwa wananchi. Waziri Masauni ameyasema hayo wakati wa ukaguzi wa kituo cha polisi kilichojengwa na wananchi wa kata ya Mvomero mkoani Morogoro, ambapo amesema kuwa licha ya kununua pikipiki hizo, serikali itahakikisha kila kata inakuwa na kituo cha polisi. Hivyo wamewataka wabunge na pamoja na madiwani kuhamasisha wananchi kujenga vituo vya polisi ili serikali iweze kumalizia.
Tumejitahidi sana, jeshi la polisi limejitahidi sana kuhakikisha limeshusha askari katika kata zote nchi nzima. Yale maeneo ambayo bado hayajafikiwa, nadhani muda si mrefu wataweza kupelekwa baada ya kukamilisha mafunzo yao na kuweza na hasa nyinyi mmeshuhudia jitihada za Mheshimiwa Rais za kuongeza ajira kwenye jeshi letu la polisi, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba eneo la mafunzo linazingatiwa. Na ndio maana askari wote wanakuja kwenye kata tumehakikisha kwamba wamekuwa na mafunzo kwanza katika ngazi ya nyota moja, na takriban wengi wao ni magraduates kama sio wote. Dhamira ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma karibu na watu. Lakini mbali ya kuwapeleka askari kwenye kata zote, hatua ya pili ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ni kutoa maelekezo ya kuhakikisha askari hawa walio kwenye kata wanapata usafiri. Na ndio maana tupo katika hatua za manunuzi ya pikipiki zitakazopelekwa katika kata zote nchi nzima. Tayari kuna bilioni 15 ambayo Mheshimiwa Rais ametoa kwa ajili ya ununuzi wa magari yatakwenda kila wilaya na pikipiki kila kata. Lakini kama kwamba hiyo haitoshi, kuna ongezeko kubwa la bajeti, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba fedha ya mafuta kwa askari isiishie mikoani, iende kwenye wilaya mpaka kwenye kata. Hizi pikipiki zile zitakapoletwa ziwe na mafuta vile vile. Kwa hiyo tunaamini tuko na askari kwenye kata wakiwa na usafiri wa uhakika wataweza kufanya shughuli zao vizuri zaidi. Lakini jingine ambalo kubwa zaidi, kupitia mipango ambayo tumeitangaza kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha kwamba serikali tuna mpango wa kujenga ofisi za kata nchi nzima. Inawezekana tusimalize zote kwa mwaka mmoja, lakini tunataka kwa mwaka huu wa kwanza tuweze kujenga ofisi nyingi sana. Na nilitoa wito kwa waheshimiwa wabunge wakati nikiwasilisha bajeti kwamba wale wabunge ambao watakuwa wameanza jitihada za kuhamasisha wananchi kutafuta maeneo na kuanza shughuli za ujenzi kama lilivyofanyika hapa, ndipo tutakaowapa kipaumbele.
Kabla ya hapa tulianzia kule Mvomero kijijini. Umejionea ujenzi wa kituo cha polisi ambacho kimeanzishwa na nguvu za wananchi. Mheshimiwa Waziri, kwa jiografia yetu na ukubwa wa jimbo letu, tuna kilomita za mraba zaidi ya 7,500. Tuna vituo vichache sana vya polisi. Tuna vituo 8 vya polisi. Lakini ziko kata, ili mwananchi aweze kupata huduma ya kituo cha polisi, ziko kata mwananchi analazimika kutembea umbali wa zaidi hata kilomita 70 ndio aende kukutana na kituo cha polisi. Lakini pia vituo tulivyokuwa navyo, Mheshimiwa Waziri, bado vina uhaba wa askari.